Bana, mzee wa shoti umeshamuona? Kikombe cha zari kizuri cha chai, utie maziwa na nyingi sukari, ukiondoka wewe mwingine tayari. Mimi niko tayari, nazungumza naye kutoka moja kwa moja hapo makao makuu ya Yanga Afrika Jangwani jijini Dar es Salaam, hapa ambapo leo hii wananchi Dar es Salaam Young Africans baada ya uzinduzi mkubwa uliofanyika jana katika hoteli ya Serena, leo wamejitokeza hapa wenyewe sasa wenye mamlaka na klabu yao kwenda kununua jezi mpya ambazo tayari zimekwisha kuzinduliwa hapo jana. Shughuli kama ambavyo unashuhudia ni nyomi hili la wananchi ambao tayari wamekwisha kujitokeza kwa wingi kweli kweli wakati unavyozungumza naye, na tayari mambo yameshakuwa mazito, kila mmoja akijaribu kutafuta ile ambayo anaiona pendwa. Lakini tangu wakati nilipofika hapa mpaka wakati unavyozungumza nawe, kwa tathmini yangu ndogo na isiyo sahihi sana, ila tu kwa kutazama kwa macho yangu nimegundua jezi ile ya blue ama ile ya nyumbani ambayo imetambulishwa ndio jezi pendwa zaidi tangu ambapo imezinduliwa jana kupitia kwenye mitandao ya kijamii na hata kwa namna ambavyo wateja walivyojitokeza hapa wenyewe wananchi kwenye ununuzi. Wengi wanaonekana wamenunua zaidi jezi hiyo, wengine jezi ya kijani na yenyewe pia ikifuatia, wakati jezi ya njano. Tangu nimefika hapa mpaka wakati huu ninavyozungumza nawe, nimemwona mtu mmoja tu akiwa amevalia jezi ile ya njano. Sasa ni namna gani ambavyo inatumika ama namna gani ambavyo wenyewe wamekuwa na mapenzi ya namna hiyo, kila mmoja anatamani kitu cha utofauti. Unafahamu kwamba wenyewe wananchi, rangi hizi za blue ni rangi ambazo kwa mara kadhaa hivi haikuwahi kutumika sana. Kwa hiyo ukiwa na kitu ambacho kiko unique huwa kinapendwa zaidi. Kwa ndio maana rangi hii imekuwa pendwa sana na imewavutia wengi kwa sababu haikuwa ikitumika kwa muda mrefu. Msimu kwa maana jezi za msimu huu kwenye ile jezi nyeusi ambayo ina sign za wachezaji wa zamani ndio iliyokuwa pendwa zaidi, jezi nyeusi ambayo wenyewe wanaita jezi ya bahati. Na wakati huu pia jezi hii ya blue ambayo wenyewe wanaitambulisha kama jezi ya nyumbani kwenye michuano ya kimataifa. Kumbuka wananchi wako katika kombe la shirikisho hatua ya makundi ambayo inawalazimu kucheza michezo sita, na baada ya hapo alama ambazo watakuwa wamekusanya basi zitawaonyesha namna gani ambavyo wanaweza kusonga mbele kwenye hatua ya robo finali ama la, ndicho ambacho kinasubiriwa. Kwa hiyo kwenye michezo, kwenye hatua hiyo tayari wamekwisha kutambulisha jezi ambazo wenyewe wameona zinawafaa kwenda kutumika kwenye michuano hiyo. Yote kwa yote, hii ni moja kwa moja nazungumza nawe kutokea hapa makao makuu ya Yanga Afrika, ambapo nimekujuza tu kwamba wananchi wamekwisha kujitokeza kwa wingi. Sasa nichukue nafasi hii kukukaribisha kutazama namna ambavyo wananchi walivyojitokeza kwa wingi, nyomi hili ambalo unakuwa na wasaa huu wa kulitazama foleni ya wananchi wenyewe kutokea hapa makao makuu ya Yanga Afrika. Moja kwa moja kupitia Ayoma Media, niko mimi Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Fernandes Gomez Kalolela. Endelea kutazama hili nyomi la wananchi Yanga Afrika. Hivi ndivyo ambavyo foleni inaanza hapa, kuona namna gani ambavyo wananchi wamejitokeza kwa wingi kushuhudia kila kile ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi foleni ya jinsi gani ambavyo wanajitokeza kwa wingi kuja kununua jezi ambayo wanashuhudia kwa namna moja ama nyingine. Na kama ambavyo wanashuhudia kila mmoja akiwa anajaribu kutengeneza mazingira ya namna gani ambavyo wanaweza kupata jezi. Mazingira ni ya namna gani? Ni ya kupanga foleni. Ni kwa jinsi gani ambavyo wananchi wanaendelea kuwa na hamu ya kuona wanakuwa miongoni mwa wale wa kwanza kabisa kuvaa jezi mpya za msimu wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mwaka 2023 kwenye hatua ya makundi. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia. Unaweza hisi pengine ni mithili ya vurugu, lakini si vurugu, bali ni kwa namna ambavyo kila mmoja ana hamu ya kushuhudia, kupata na kuhitaji ama kuona kuhitaji kile ambacho anaweza kukipata kwa wakati ambao anaona anaweza kupata kwa namna moja ama nyingine. Kutokea hapa makao makuu ya klabu ya soka ya wananchi Dar es Salaam Young Africans Jangwani, mitaa Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam. Na muona mwamba hapa ametia uzi wake wa kijani hapa, tuzungumze naye kidogo. Bana, vipi mwanangu?
Ase shwari kama kawaida, kama kawaida.
Kama kawaida, uko fresh?
Mimi niko poa.
Yanga Sports Club.
Yeah.
Mambo mazuri. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Herbert.
Bana tayari. Kwa uzi huu wengi wame ile ya blue hivi, lakini wewe umetia huu wa kijani huu. Nini kimekuvutia zaidi?
Ni kwamba uwezo mkubwa, kila jezi hapa ni kali. Sema unachagua rangi unayoitaka.
Unachagua unaitaka. Lakini zote ni manganyu.
Rangi tu. Zote ni manga nyu. Uwezo mkubwa.
Wewe umeipenda hii zaidi.
Mimi nimeipenda hii hapa zaidi.
Kwa nini? Au kwa sababu jina lipo hapa la timu sana?
Sio kweli. Jezi ni nzuri.
Vipi lakini foleni ya kupata? Wewe imekuwaje umekuwa nani? Wenzako wengi wanasubiri hapa. Wewe tayari umepata. Umetumia mbinu gani za kiufundi?
Swali ni tu kaa foleni, nimefika mapema, jezi nimepata, ndio kama hivyo.
Mapema zaidi.
Nimefika mapema zaidi. Ila waliofika chelewa ni sasa bado wapo kwenye foleni.
Bado hapo kwenye foleni.
Jezi zipo watapata, lakini ambao watapata hata baadaye. Ila jezi zipo.
Umenunua hii tu au kuna nyingine?
Jezi mimi nayo hapa tu hapa, bado nataka nikachukue nyingine moja ya nyeusi.
Unataka kuchukua nyingine.
Na yenyewe naitaka sasa hiyo.
Na ile unaitaka pia? Ile ya Ulaya Ulaya hiyo.
Sasa mpaka nimeshika mkononi hapa. Hii hapa.
Bwana mzee Mzigo huu hapa.
Hapa nataka kachukua nyingine.
Nataka kuchukua nyingine. Bana, mna wananchi hamna jambo dogo nyinyi.
Sio kweli. Sasa hivi umeona kama hii hapa hivi. Hapa tupo duka kabisa, tupo dukani hapa.
Jangwani kwenye makao makuu ya timu.
Jangwani, makao.
Kuhitaji kupata kile ambacho anakihitaji kwa wakati mmoja ama wakati mwingine, lakini kubwa zaidi ni kuona namna gani ambavyo wanaweza kujipatia kile ambacho wanaweza kupata. Tuzungumze, naona mwamba hapa wanavaa, mzee wangu anajivalia uzi wake hapa, yuko na mwamba. Bana, vipi mzee?
Kama kawaida.
Shwari?
Shwari.
Mambo mazuri?
Mambo mazuri.
Umeona hamna haja ya kuondoka nayo, ya kwenda nayo wapi? Hapa hapa.
Hapa hapa tu.
Tunatinga.
Hapa hapa.
Pendeza mwanangu.
Au sio?
Unyama mwingi.
Hii ndio Yanga Afrika.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Rajabu.
Bana, umetumia nguvu gani kupata? Maana wenzako bado analialia na foleni hapa.
Nguvu za kawaida tu. Nguvu za Issue kukaa kwenye foleni tunatumia nguvu sana.
Kukaa tu kwenye foleni. Unaonaje uzi lakini?
Unaona mwenyewe ulivyotulia hapa mwanangu. Uzi upo vizuri.
Unyama mwingi.
Sana.
Utaalamu wa kutosha.
Hawakutosha.
Neno moja kwa Sheria Ngowi.
Huyu mheshimiwa yupo vizuri kwenye jezi.
Sheria Ngowi huyo.
Apewe heshima yake.
Watu wamheshimu.
Apewe heshima yake kubwa tu. Yaani yupo vizuri.
Nikikuuliza kwa nini umechagua rangi hii?
Rangi hii kwa sababu jezi nilokuwa nayo ya kwanza sina rangi hii. Ndio maana nikafuata uzi huu hapa. Lakini zote zipo vizuri.
Zote.
Rangi zote zipo vizuri, zote. Nimeona huu ndo nitoke nao. Na ni mambo tu hapo hapo vizuri, ningechukua zote.
Bana, poa poa. Bana, vipi ndugu yangu?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama Naitwa Abdul Salum.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu? Bana, tayari mwanangu umefanikiwa kupata uzi wako, sasa moyo kwatu.
Yani safi kabisa. Yani pale kwenye dirisha palikuwa kama kuna vioo vimekatika, lakini watu hawajali yani. Yani cha muhimu apate jezi.
Cha muhimu kupata
Yani cha muhimu kupata jezi. Kwa sababu zimetulia. Yani ule wakati zinatambulishwa tu pale. Yani ilikuwa jana hamna kuangalia sijui revenge Ottoman yani jana ilikuwa tunaangalia uzinduzi wa jezi. Yale mengine tunaangalia hamna. Yani jana jezi.
Baada ya kushuhudia jana kwenye kideo, leo umeishika mwenyewe na umeiona kwa macho yako. Tuambie unaonaje?
Mimi naiona iko vizuri sana.
Imenyoka.
Sana.
Kitu kimenyoka.
Yani kimenyooka. Yani kuna jezi naambua saa 3 zilikuwa zishaisha.
Kuna jezi ambazo Zipi zile za blue blue?
saa 3 zilikuwa zishaisha. Zile za hizo za blue blue saa 3 zishaisha.
Bana, hizi hazipatikani sasa.
Yani na huo mzigo ulikuwa ndani sasa hivi unaisha.
Unaisha sasa.
Yani sasa hivi unaisha.
Wewe wananchi nyie hamna jambo dogo.
Hatuna jambo dogo. Yani hatuna mbambamba.
Bana, respect sana Poa poa.
Poa.
Bana, hivi ndivyo ambavyo unashuhudia wananchi Dar es Salaam Young Africa. Nilikwambia jezi ambayo imeuzwa na mwamba anasema tayari imekwisha kuisha ni hii bwana. Kidogo tuishike, shika huko tuione mwanangu. Uzi huu hapa. Huu ni uzi wa nyumbani. Wa wananchi kwenye michuano ya kimataifa. Nisaidie mwanangu kushika ili watu wauone vizuri. Huu umekaa kiulaya Ulaya sana huu. Umekaa kiulaya Ulaya kama wa Getafe hivi ya pale Hispania, namna hiyo. Kama ambavyo unashuhudia hivi tayari mambo yamekuwa mazito kweli kweli na shughuli imekuwa ndio. Bwana, wa nani huu? Wa kwako? Bwana, tuambie namna ambavyo umeshuhudia mwenyewe rasmi sasa umepata mzigo wako. Unazo nyingi mwanangu. Umetumia mbinu gani?
Hivyo hivyo tumepambana hapa kama jinsi unavyoona hapo. Kwanza ni furaha kwangu kupata jezi kama hii. Hii jezi imetulia sana.
Jezi imetulia sana. Nasikia tayari ishaisha hii.
Ni kweli jezi zimeisha, ndo kama hivyo unaona napambana, watu wanachukua zilokuwepo.
Sasa wewe zote hizi unauza au za kwako?
Hapana, hizi kuna watu nimewachukulia.
Familia hiyo. Wana wamekuagiza.
Wana nimewachukulia nao wapate kupendeza.
Umeshuhudia lakini mzigo baada ya kuona jana kwenye kideo, leo umeushika mwenyewe. Unaonaje material na vitu kama hivyo?
Material mnaona kabisa ameenda shule kabisa. Yanga hajawahi kukosea hata siku moja. Hajawahi kukosea.
Unamwambiaje sasa mbunifu wa jezi Mwamba Sheria Ngowi?
Mimi nampa hongera na azidi kuongeza juhudi, azidi kujitahidi kutoa jezi nzuri kama hizi.
Aendelee kutoa jezi kali
Aendelee kutoa jezi kali kama hizi.
Mnyama umekuwa mwingi.
Mnyama
Na nasikia tayari jezi za misimu mingine miwili mbele tayari ziko tayari, mnasubiri kutolewa.
Tuko tayari. Yaani muda wote sio akituambia sisi tunakuja kuchukua.
Muda wote.
Muda wote yani.
Haijalishi.
Haijalishi yani.
Wanasema kama 50,000 ndogo hivi. Hivi ni kweli?
50,000 ni ndogo lakini kwa ajili ya wananchi lazima tuchukue.
Lazima mchukue. Hivi ukiangalia jezi ilifaa hizo shilingi ngapi?
Jezi ilifaa iuzwe hata laki. Wananchi si hatuna mbambamba.
Hamna dogo.
Hatuna dogo. Si hata laki wananchi tungekuja kuchukua.
Tungenunua.
Tungenunua kabisa.
Isingekuwa kubwa kama hivi.
Foleni isingekuwa kubwa. Nashukuru Mungu jambo linaenda vizuri. Hivyo hivyo tunamshukuru Mungu kimataifa tufanye vizuri.
Sasa kimataifa huku amuka uzi huu ndio ulikuwa uzi wa bahati na ndio ulimtoa Club Africain.
Sasa.
Itakuwaje maana hauwezi kuutumia tena?
Uzi huu utachezea ugenini, huu hapa uzi huu mweusi tunachezea nyumbani.
Sasa usi haupo kwenye michuano kimataifa kwa sababu kimataifa huko hii na hizi
Tunacheza nyumbani, huwa nyumbani. Unatumika hivyo hivyo.
Hamjalishi wewe lazima
Hatujalishi kitu chochote tutatumia tu hivyo hivyo.
Bana poa mwanangu, mwanangu. Bana, kama ambavyo nimezungumza na wenyewe wananchi mashabiki wa Yanga Afrika, kama ulivyowasikia wanaendelea kukukumbusha na kuambia kwamba hawanaga jambo dogo, shughuli yao waga ni ya kimataifa zaidi, na tayari umeshuhudia namna ambavyo wamejivunia uzinduzi huu wa jezi, lakini namna ambavyo wamebahatika kupata jezi mpya za msimu wa mashindano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika, na tayari jezi imekwisha kutoka. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Bruno Kalolela.